Nimesema you are free to walk here. We don't want to balkanize the country. We don't want to be isolated. There was a time I brought the president. Nikatwangwa, nikapigwa, eh? Nikapata aibu kule Migori. They called me all sorts of names. Oh, huyu ni wa Jubilee, huyu ni wa nini, huyu. Na sasa wenye wameingia ndani na ndani kabisa ni wenye walikuwa wananitwanga na hawajaniambia ile makosa ambayo nilifanya wakati huo. Ni aibu sana. So we don't want to repeat that same mistake. The Bible tells us that leaders are chosen by God. They are not imposed by human beings. Hata mimi nikijitangaza hata mara 1,000,000 ati nataka kuwa rais, nataka kuwa rais, na Mungu bado amekataa, nitakuwa. Lakini naomba nyinyi mnipigie kura. Keep on praying for us. Keep on praying for our leaders. Keep on praying even for our president, so that the legacy that he will be leaving to the people of Kenya is that one of peace and unity. Jodala wadonga wacho maber. Wadwa ni wadag e peace and unity. We don't want that life where we are being forced to do certain things against our free will. Hata kama ni kutafuta kura, sisi sote tunajua mwenye ako na mamlaka ya kutosha ya kupigia MCA kura, kupigia MP kura, kupigia senator, governor, hata rais ni nani? Ni nyinyi wananchi. Na ndio mnasikia hiyo slogan yangu ya PDP inasema mamlaka kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua. Na hata hizi vyama zingine, oh, I can see they will be forced to start singing my slogan, mamlaka kwa wananchi, mamlaka kwa wananchi.